Ladies and gentlemen, ni muda mwingine tena tunakutana kupitia Carrymastory TV. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kutu subscribe kupitia YouTube channel yetu, au sio? Mimi naitwa Nicky Tozi. Big shout out kwako pia wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow. Utakuwa umetisha sana. Mtu ambaye anafanya anaonekana muda huu hapa si mwingine ni Danson TK Handsome Boy mwenyewe, au sio? Sasa leo washikaji, tumepata nafasi ya kuja kukutana na mwanadada huyu ni Video Vixen. Kuna video ambayo anafanya vizuri sasa hivi ya Mbosso ambayo anajulikana kwa jina la Sina Nyota. Sasa nikaona kwa nini tusimjie bidada tukapiga story mbili tatu kuhusiana na video ile. Kama ambavyo unajua huwa challenges kosekani, kuna zile good moments, bad moments. Sasa tupigane story kujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye ile video, kitu gani ambacho aliki experience sana. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari, mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Nihan.
Nihan.
Yeah.
By the way, hii ni mara ya kwanza kwa mimi nakuona kwenye video ya Mbosso Sina Nyota. Nataka nijue ni video ngapi umeshiriki mpaka sasa hivi?
Video tatu.
Tatu.
Yeah.
Ya nani na nani?
Moja nilifanya na Underground, nyingine nilifanya na Rosa.
Rosalie.
Yeah.
Unadhani kwa nini hizo ambazo ulizifanya mara ya kwanza hazikukuletea sifa kubwa kama ambayo hii umeipata sasa hivi kwa Mbosso?
Nadhani inategemea na yani nafasi ambayo yuko nayo msanii, sijui niseme kwa sababu Rosa naye ni msanii mkubwa, lakini hata mimi sijui kwa nini. Nilitegemea haya kwenye nyimbo ya Rosa, lakini haijakuwa hivyo. Labda sio Mbosso peke yake, msanii yoyote wa kiume, yani kwa mimi kwa mfano sini kama zile sinaweza kushoot na msanii wa kiume. Msanii yoyote wa kiume kama atakuwa kushoot sini kama zile, lazima awe karibu na wewe, awe mcheshi, yani unajua lazima mzoeane, aanze kuongea na wewe ili nisije nikafanya vibaya. Lazima atake uwe happy, yani umzoee, uwe karibu naye, asijichukulie kwamba yani ndo star msanii hivi, hapana. Ataka wewe aishi nawe kama mtu wa kawaida ili umzoee, ufanye vizuri kazi yake. Na hamna mtu ambaye anapenda afanye kazi yake mbaya.
Okay, ni kipande gani ambacho mlikirudia zaidi ya mara mbili au mara tatu?
Vyote. Kasoro cha harusi.
Ni kipi ambacho mlikirudia zaidi ya mara mbili? Hii inaonyesha kuwa kilikuwa kigumu kwa namna moja ama nyingine.
Hapana, hakijakuwa kigumu, ila tu si unajua wanatafuta kitu kizuri zaidi. Baharini, kuna sina baharini pale na kitandani, lakini hazikuwa ngumu. Yeah.
Okay, ni comment za aina gani ambazo unazipata sasa hivi kwa marafiki na hata ambao sio marafiki, kwa sababu kwenye mitandao kuna watu wengi sana unajua?
Watu wengi wamenipongeza, wameniambia nimefanya vizuri. Yeah, na mimi pia naahidi kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Anyways, Sina Nyota ni bonge moja la video ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye chati mbalimbali za hapa Tanzania na hata Afrika na nje kabisa kwa jinsi ambavyo video inaenda. Nataka uniambie video hii imekuletea kitu gani kizuri ambacho ukikaa mwenyewe unajifeel proud kuwa okay, video ya Mbosso ya Sina Nyota imeniingizia hiki au imenibadilishia kitu fulani.
Naweza kusema kidogo imeniletea mafanikio fulani hivi kwa sababu watu ni wengi ambao wamenipongeza, wamenisupport tofauti na video ambazo nilifanya mwanzo. Nilifanya lakini zilikuwa kama kawaida tu. Hii japokuwa kupata pesa lakini pia kuna kitu ambacho kimeniongezea.
Hapo kwenye pesa, ni pesa kiasi gani Mbosso amekulipa?
Nzuri tu ila siwezi kutaja.
Mimi ni msanii ambaye nataka ushiriki kwenye video yangu, ni pesa kiasi gani niandae ili ushiriki kwenye video yangu kwa uzuri kabisa?
Njoo tu DM tunaongea. Hatuwezi kushindana, lazima tufanye kazi.
Chini ya milioni 2 au juu ya milioni 2?
Siwezi kutaja.
Okay, kwa video ambazo umeshazifanya, umefanya video tatu mpaka sasa hivi. Ipi ambayo umelipwa pesa nzuri?
Ya Mbosso. Ya Mbosso.
Ya Mbosso. Alikulipa pesa nzuri sana.
Yeah.
Zaidi ya ile ambayo ulikuwa unaitegemea labda.
Naweza kusema hivyo lakini yani zaidi ambazo nishai kufanya. Yeah.
Ni pesa nyingi labda ambayo haujawahi hata kuishika.
Hapana, nishai kushika hela nyingi sana.
Okay, Video Vixen una mambo mengi sana. Kuna mtu ambaye nilikuuliza mara ya kwanza kabisa nikasema nitajie ma Video Vixen ambao unafahamu, ukanitajia Nana. Na of course Nana kuna vitu ambavyo vinaendelea akihusishwa labda kutoka na Rayvanny, mara nyingine akisema Kumzalia Rayvanny na vitu kama hivyo. Nataka nije kwako, ukiona video vixen kama yule anaongelewa negative, wewe unajiwekea picha gani?
Alafu ambaye nilimsahau anaitwa Sadat Chocolate, nilitaka nimsahau. Kuhusu hivyo, hizo ni changamoto tu ambazo zinatokea sehemu yoyote, kwa sababu hamna kazi ambayo haina changamoto. Naamini hivyo. Kwa hiyo labda kwa upande wa mavideo vixen ndio inakuta hivyo, lakini vinakuwa sio vya ukweli.
Kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na Rayvanny na vitu kama hivyo, watu kudhania kuwa anatoka na Rayvanny, kudhania kuwa amezaa na Rayvanny, kimekufundisha nini wewe? Yaani kitu gani kimekujenga wewe kuhusiana na kitu kama kile?
Kwa sababu sio kitu cha kweli. Mimi hakijanijenga kitu kwa sababu sio kitu cha kweli, ila cha msingi tu kwa makini katika kazi basi.
Sasa bidada, kuna picha zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, mimi nakutana nazo kila siku. Yaani kila nikiingia Instagram basi nakutana nazo huko na Mbosso Khan, mmekumbatiana, unapiga picha na nini, picha za kimahaba wenyewe wanasema. Sasa wambea bwana wakaanza kujiuliza, huyu video vixen na Mbosso kuna vitu vinaendelea behind au ni vipi?
Hapana. Hapana, yani ni picha tu ambazo tulipiga. Si unajua nyimbo, yani nyimbo ikishatoka lazima kuna baadhi ya picha picha nini kwamba ya endelea kuangalia video si nini hivyo, lakini hamna.
Zile picha bwana zilikuwa ni pembeni kabisa ya ufukwe wa bahari, sijui kama sikosei.
Labda ni kwa sababu ile scene haijaonekana kwenye video, si ndio? Ambayo zile nguo tulivaa. Hivyo tu haijaonekana, ila tulikuwa kwenye kushoot basi.
Ina maana hamna kitu ambacho kinaendelea huko nyuma kapeti.
Hamna, ni kazi tu, baada hapo kila mtu na mambo yake.
Okay. Huwa mnasemaga hivi hivi, baadaye vitu vinakuja vinabumbuluka huko, tunaanza kutafutana mjini.
Hamna bwana. Hamna. Ni picha tu kama picha nyingine ambazo ningepiga na mtu yoyote. Sema tu kwa sababu ni msanii, afu nimefanya naye kazi ndo maana.
Ni msanii gani mwingine wa Bongo hapa unamwangalia na unatamani kufanya naye kazi?
Wengi.
Nitajie wawili.
Kanisa watatu.
Okay, watatu.
Kanisa yote. Wapo wengi, wapo wengi. Kwa hiyo nikitaja wachache nitakosa kazi. Ya, nitakosa kazi nyingine, ila wengi wengi. Labda niruhusu ni mention wengi wengi kidogo. Kama Rayvanny, Billnass, Ibra, Harmonize, Diamond, yani wote, yani wote, ya wote.
Umeanza na Rayvanny, umemweka namba 1. Wewe Rayvanny kaka namba 1.
Yani hao niliwataja wote nawashabikia, na yeye pia ni shabiki. Mimi ni shabiki yake sana. Napenda sana nyimbo zake, kazi zake, ya.
Umekutana na Mbosso, umekutana na directors wa Mbosso, director Kane. Ulishawahi kumfuata labda siku moja kumwambia Kane, bwana, kuna kama ikitokea Rayvanny ana shoot video au Diamond, niweke basi. Unajua zile kujitafutia nafasi.
Hapana, sijawahi. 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 Naamini kama kazi nishafanya, wakiniona nafasi ipo wanaweza wakanitafuta. Nahisi hivyo, tunawaona ona tu yani, nahisi hivyo, ila sina ushahidi, ila mimi naona hivyo kwa sababu kwa upande wetu nikiangalia mimi sioni hicho kitu.
Kwa wanawake hamchiti kabisa yani. Yaani nyinyi watu fulani hivi poa yani, kinichiti fresh.
Yeah, hatucheat, na ukiona mtu anacheat basi ujue sababu mwanaume. Sababu wanaume wana tabia ya kusikilizia sana. Kuna pesa naisikilizia, ndo tabia ya watu kucheat.
Kwa hiyo unataka uniambie hiyo pesa anaisikilizia ina maana gani?
Si hivyo mtu wako unamwomba hela afu anakuambia naisikilizia siku zote tu anaisikilizia. Kwa hiyo mtu anacheat. Ila sijamaanisha kwamba ndo wote, hapana.
Niseme ni sifa gani unaziangalia kwa mwanaume ambaye unataka kudate naye?
Sijui. Sijui, siangalii sifa.
Mapenzi na pesa, vitu hivi viwili vinashabihiana.
Vitu viwili tofauti. Na kila kitu kinaweza kawa kina umuhimu wake. Lakini mimi kwangu pesa.
Pesa. Kwa mwanaume akija hana pesa, wewe unamkatalia kabisa yani.
Hapana, sijamaanisha kwamba mwanaume akija hana pesa nitamkatalia. So hivyo, nimemaanisha kwamba Mimi hapa hapo. Kwa sababu nimeshakwambia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi pesa yani ndo ambayo naishabikia sana kuliko mapenzi.
Pesa kwanza.
Pesa ndo kila kitu. Yeah.
By the way, Bongo kuna ma video vixen wengi sana. Nataka kujua nafasi ulipata kwa nani au mchongo, nani alikupa mchongo wa kukutanisha na Mbosso mpaka ukashiriki kwenye video ile ya Sina Nyota?
Mchongo nilipewa na rafiki yangu. Rafiki yangu aliambiwa na mtu mwingine, yani ilikuwa mzunguko. Na huyo mtu mwingine aliambiwa na director, hivyo. Yep.
Kwa hiyo ulipata mchongo kupitia rafiki yako.
Yeah.
Hivi kuna video vixen hapa Bongo ambaye anakuinspire wewe mpaka ukaingia kwenye masuala ya video vixen?
Hapana.
Okay, hem tajie ma video vixen wawili ambao unajua hapa kibongo bongo.
Najua wengi.
Kama
Kwa nini wataja wawili?
wengi. Basi mimi najua unawajua wengi, nataka nitajie wawili tu.
Ambao
Unawafahamu. Na wamekuwa kuvutia na kazi ambayo wamekuwa wakifanya.
tuseme tu ambao ninawafahamu. Namjua Nana, mwingine nani? Mi siwafuatilii basi. Namjua tu Nana.
Nana huyu Nana Mapozi.
Yeah, mwingine namjua ambaye amenipa mchongo huu anaitwa nani? Nimemsahau rafiki yangu.
Okay, tuachane nao basi, tuseme unawajua Nana na wewe mwingine, baadaye ukimkumbuka utamtaja. Nataka uniambie mara ya kwanza kabisa unafahamu kuwa au unajua taarifa kuwa unaenda kufanya kazi na Mbosso, reaction yako ilikuwaje?
Nilifurahi tu kwa sababu ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri, alafu pia ni shabiki yake.
Ngoma inaitwa Sina Nyota. Wewe nyota unayo?
Sijui. Sijui.
Haujui kama hauna nyota au ni vipi?
Sielewi.
Okay, umefanya kazi na Mbosso kwenye video, nataka uniambie Mbosso ni mtu aina gani pale inapokuja swala la kazi?
Mbosso ni mkaka mcheshi, ni mcheshi, ni mstaarabu, hivyo yani.
Mule ndani kwenye video Mbosso naona akilia sana, yani design kama windi fulani, kwa sababu mimi namutaga Sharukani wa Bongo. Sasa nataka uniambie ni scene gani ilikuwa ngumu sana wakati mna shoot?
Hamna sini ngumu. Yeah, zote rahisi.
Zote zilikuwa simple tu kwako?
Yeah, kwangu zote zilikuwa simple. Hamna ngumu.
Ilichukua muda gani kumzoea Mbosso, kwa sababu kuna scene zile za kuhug, kuna zile scene za kusogeleana karibu. Ilichukua urahisi gani kwako kumzoea Mbosso kabla na baada ya wewe kushiriki kwenye video ya Mbosso, ilikuwaje?
Poa kwa sababu wananielewa, nimewaelezea, wananielewa. Mamangu ananisupport sana, ananielewa mwanaye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.